Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanya mchakato wa kumsajili winga machachari kutokea katika nchi ya Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor. Ifahamike Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya USGN, ambapo USGN iliweza kukutana na Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande mwingine mchezaji Victorien Osmeni Adebayor, kama ulikuwa mfahamu, basi ni mchezaji ambaye alikuwa akivalia jezi namba 33 na alikuwa akicheza sambamba na beki wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala. Hakika Mohamed Hussein Tshabalala aliweza kupata kazi kubwa sana kumzuia mchezaji huyu Victorien Adebayor, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu na ana skills. Kwa skills basi ni mnyumbulifu, anaweza kuchambua mabeki wa timu yote ile. Sasa kupitia kwa Salimu Abdalla Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba, ameweza kuzungumziana na kwamba Simba ipo katika mchakato wa kumsajili Victorien Adebayor. Salimu Abdalla Try Again anasemaje? Anasema hivi: Victorien Adebayor huyu ni mchezaji mzuri sana. Niliongea naye rais wa USGN akaniambia yupo hapa kwa mkopo akitokea Denmark. Huyu si mchezaji wa kurudi Denmark, anatakiwa kucheza Simba. Nitaongea na rais wa USGN waweze kuvunja mkataba na klabu yake ya Denmark ili Simba tuje kumsajili. Lakini kwa upande wa mchezaji huyu Victor Adebayor anasemaje? Mara baada ya mchezo kumalizika, tuweza kumshuhudia Patrick Nyembela, huyu ni mchambuzi wa soka kutokea Azam TV, ameweza kumhoji mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor kuhusiana na swala la yeye kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hebu msikilize Victorien Adebayor akiojewa na Patrick Nyembela, mwandishi wa habari wa Azam TV, kisha tutakuja kukujuza alichokiongea mchezaji huyu, kwa sababu mchezaji huyu alikuwa akiongea lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo kwa upande mwingine akatumika mkalimani kutafsiri, na sisi kama kawaida tutakwenda kutafsiria kwa Kiswahili alichokisema mchezaji huyu. Msikilize hapo mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor mwenye umri wa miaka 25. Sikiliza hapa mpenzi mtazamaji.
Nasikia tayari wana kwa huko nyumbani. Adebayor huko mambo yashakwisha.
Nimemuona ni mchezaji mzuri, lakini na taarifa naye kipindi cha nyuma niliwahi kuongea na agenti wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ameshasajiliwa Denmark. Kwa hiyo hapa anacheza kwa mkopo, lakini leo nimezungumza pia na agenti wake asubuhi, natoka nimefika nazungumza na agenti wake, na huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba. Asante.
Huyo ni try again. Kiswahili unaweza kusema jaribu tena, na mara nyingi huwa adanganyi akisema, lakini amesema huenda, ushike hilo neno hapo, lakini mambo mengine yote yameshakamilika. Adebayor, siku ya leo chance to come to Tanzania. What do you think for Simba?
Si tu dois, demain, le Simba te cherche, est-ce que tu serais prêt à aller vers eux?
Ouais, bien sûr, je suis prêt à aller. S'il y a l'argent, comme là-bas, là, c'est une grande équipe, quoi.
All right, Simba is one of the biggest club in Africa, so it's always a great pleasure for him to play with biggest club like this. So why not?
You see the chairman of Simba. Try again. Chairman is here. He wanted to. You have met you. Chairman, eh? Try again.
Ah, okay. No. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
Kwa makini kabisa umeweza kumsikiliza. Huyo ni Victorien Adebayor, winga machachari kutokea katika klabu ya USGN ya Nigeria, akizungumzia swala lake la kujiunga na klabu ya soka Simba. Pembeni alikuwa na mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Salimu Abdallah Try Again. Unajua amesemaje? Amesema hivi, mechi ilikuwa ngumu sana kati ya Simba pamoja na USGN, lakini Patrick Nyembela aliweza kumuuliza vipi kuhusiana na yeye kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Yeye akajibu hivi, Simba ni timu kubwa kwa sasa barani Afrika na wachezaji wengi wanatamani kuchezea klabu ya soka ya Simba. Hata mimi ikitokea fursa siwezi kuiacha, niko tayari kuichezea klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hayo ni maneno ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Victorien Adebayor akijaribu kufunguka kuhusiana na yeye kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hakika ameweza kuridhia kwa mikono yake miwili kwamba anatamani kujiunga na klabu ya soka kwa Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya bomba sana katika bara hili la Afrika na kila mchezaji anatamani kujiunga na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine tayari Simba wameanza mchakato wa kuongea na wakala wake ili aweze kurejea ndani, aweze kujiunga na klabu ya soka Simba mchezaji huyu Victorien Adebayor. Bwana, hebu dondosha maoni yako kuhusiana na Simba kumsajili mchezaji huyu. Kwa upande wako unaliunga mkono kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.